Hamjambo wa ndugu wasikilizaji, tunakuwa kwa muda tena mwema wa kujifunza neno la Mungu pamoja. Kwa majina ni Nzeyi Emmanuel. Habari tena wapendwa wasikilizaji, hebu tumuombe Mungu tukajifunze neno la Mungu. Baba wetu mtakatifu uliye juu, tunakushukuru namna ulivyotupatia neema kubwa, ukatuita kutoka katika giza mpaka katika nuru ya milele. Umetupatia Biblia kuwa cheo kizuri cha kutuongoza. Utufundishe kupitia Roho Mtakatifu neno lako la uzima, kutambua hali ya kisasa, namna gani shetani anavyoendelea kutenda duniani na kukumbuka na kujua kweli uliyeuweka kusudi uweze kutuongoza. Ni katika jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen. Wapendwa wa Mungu, mada yetu ni hali ya dunia ya kisasa. Hali ya dunia ya kisasa inatatanisha. Watu wengi wamekuwa katika huzuni. Ulimwengu mzima imekuwa uwanja wa vita ya shetani na mabaya yote ya kila aina. Dunia ya kisasa na hali yake inatatanisha mbinguni, inatatanisha watu wote duniani, inatatanisha serikali, inatatanisha familia, inatatanisha watu wote ambao wanaipenda salama na amani kulingana na vile dunia ilivyo. Tangu wakati shetani alishukia dunia, ni katika Ufunuo sura 12 fungu lake ni la 9. Ule shetani joka mkuu akashushwa duniani pamoja na malaika zake. Malaika zake ni wengi sana. Walipoingia ulimwenguni, waliingia katika shamba la Eden, wakaanza kutoa habari mbaya ya kutetea Mungu vibaya na kukanusha amri zake ili kufundisha wanadamu kufanya dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 9 hadi 10, Biblia inatufunulia ya kwamba ule mwovu shetani, ule joka mkuu wa zamani, ni yeye anakuwa katika kazi ya kudanganya ulimwengu wote mzima. Hebu tusome Biblia katika Ufunuo 12 fungu lake la 9 hadi fungu la 10. Biblia inasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa wa zamani, nyoka wa zamani aitwaye Diabolo, Ibilisi, Shetani, anayedanganya dunia yote, akatupwa hadi duniani na malaika zake wakatupwa pamoja na yeye. Fungu la 10, nikasikia sauti kubwa katika mbingu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye aliyewashitaki mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Huyu shetani, Biblia inasema ni yeye anapoteza dunia nzima. Watu wote wadogo na wakubwa, shetani ameingilia kati kwa kuwapotosha. Katika kitabu cha Roma, Warumi sura yake ya 5 fungu lake la 12, maandiko inasema kwamba mwanadamu Adamu ni yeye wa kwanza kaanguka katika dhambi, na dhambi kaambukia uzao wake wote mpaka leo. Watu wote wametenda dhambi, na dhambi ilianzia kwa shetani mwenyewe ikaja katika shamba la Eden. Eva ni yeye wa kwanza alianguka, akaingia kwa mumewe naye akaanguka. Warumi sura 5 fungu la 12 inasema kwa sababu dhambi ilifanyika kwa mtu mmoja, sasa watu wote duniani wamekuwa wenye dhambi. Hii dhambi wakati ilitokea duniani, watu waliweza kutafuta Mungu, wakapenda wawe Wakristo, lakini shetani akawaingilia kati. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 4 fungu lake ni la 3 na la 4. Biblia inataka kutuelezea habari za kidini, wakati watu walipenda kumjua Mungu, wakati watu walipenda kumfuata Mungu, Shetani naye akaleta mambo mengine. Fungu la 3, Biblia inasema, maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuatana na tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi wa makundi makundi, kwa kuwa masikio yao yawasha, na watageuza masikio yao toka kweli na watageukia hadithi za uongo. Hii ni maandiko matakatifu inatuambia kwamba kwa mambo ya kiroho watu watakataa mafundisho yaliyo ya uzima. Watu watageuza masikio kwa mahadisi za uongo, watajiundia dini zao huko na huko ambazo zinapendeza tamaa zao za mabaya. Ni vile ulimwengu ilivyo kwa sasa. Kwa mambo ya kidini, tukielekea sana katika Timotheo wa pili sura yake ya 3 fungu 1 hadi fungu la 7. Maandiko matakatifu yanatuonesha mambo ya kidini namna itakavyoendelea wakati watu watakatala maneno ya kweli, watafananaje sasa? Neno hili ni la kweli. Kama mtu akitaka ni Timotheo wa pili sura yake ya 3 fungu lake la kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hiyo ni moja. Wenye kupenda fedha. Hiyo ni mbili. Wenye kujisifu. Hiyo ni tatu. Wenye kiburi. Hiyo ni nne. Wenye kutukana. Hiyo ni tano. Wasiotii wazazi wao. Hiyo ni sita. Wasio na kushukuru. Hiyo ni saba. Wasio safi. Hiyo ni nane. Wasiopenda wenzao. Hiyo ni tisa. Wasiotaka kusamehe. Hiyo ni 10. Washitaki wa uongo. 11. Wasiojizuiza. 12. Wakali. 13. Wasiopenda mema. 14. Wadanganyifu. 15. Wakaidi. 16. Wenye kujivuna. 17. Wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hiyo ni 18. Ni hivyo ulimwengu itakuwa. Ya 19, wenye mfano wa kuogopa Mungu lakini wajikana nguvu zake. Hiyo ni jambo la 19. 20, wakijifundisha siku zote, ni fungu la 7, lakini hawawezi kabisa kufikia kujua kweli. 21 ni fungu la 13, lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganywa, wakidanganywa na kudanganya, wakidanganywa na kudanganya. Hayo ni mambo 21 ama 21 ambayo inaonesha mambo ya kidini. Watakuwa wakiwa na sura ya kuogopa Mungu, lakini wakikana nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Ataonekana akivaa mavazi mazuri, akionekana amevaa alama ya kuonesha cheo chake cha dini. Ataonekana na heshima nyingi sana, lakini utukufu wa nyuma, lakini ndani yake Roho Mtakatifu hayupo. Ndiyo maana katika Mathayo sura yake 24 fungu lake la 5 nasema Makristo wengi wa uongo watakuja. Fungu la 11, na manabii wa uongo nao watatokea. Fungu la 24, Wakristo wa uongo na manabii wa uongo watakuja, na wote watakuja katika jina la Mwenyezi Mungu ama katika jina la Yesu Kristo mwana wake. Kwa nini wataitwa Wakristo wa uongo lakini wakija katika jina la Yesu? Ni kwa sababu Yesu maana yake mkombozi, lakini Kristo maana yake mpakaliwa. Ina maana kwamba wamapasta wengi sana, wakubwa na wadogo, wakiwa ni Makristo wa uongo, maana yake watasema wamepakaliwa na Mungu. Wanakuja katika jina la Yesu, wanasema ni Yesu amewatuma, lakini Mungu hawajue na Yesu hawajue, Roho Mtakatifu hapana. Wakiwa na matendo na maisha ya dhambi 21 ambayo tumesoma katika Wagalatia 5:19 21. Tutaiona tena habari za mbaya sana ambazo Biblia inasema.
Katika Wagalatia sura yake ni ya 5:19 hadi 21, kutaonesha ya kwamba wakati watu wa dini watashindwa uongozi wa kiroho na wanaishi duniani pasipo kutenda mema, lakini matendo yao mabaya ikionekana katika Timotheo wa pili sura 3:1 hadi 13. Tunaona pale matendo ya watu wataishi kama Wakristo wakiwa na mfano wa kuogopa Mungu, lakini hawawezi kuonekana kwamba wanashikiliwa na nguvu za Mungu. Watajifunza siku zote, watajifundisha Biblia, lakini hawatajua kweli. Watadanganya na watadanganywa. Ile hali ni ya kidini. Sasa hali ya kiulimwengu ya upagano nayo itakuwaje? Wagalatia ni sura yake ya 5 fungu lake la 19 hadi fungu la 21. Tutaona hali ya kiulimwengu, wale wasiogopa Mungu watakuwa nao wanafananaje? Biblia inasema hivi: basi matendo ya mwili yanaonekana ndiyo haya: ni uasherati 1, uchafu 2, uzini 3, kuabudu sanamu 4, ulozi 5, uadui 6, ugomvi 7, uwivu 8, hasira 9, fitina 10, faraka 11, uzushi 12, husuda 13, uwaji wa mtu 14, ulevi 15, ulafi 16, na yanayofanana na mambo haya. Hao wanaotenda mambo haya hawataurithi ufalme wa mbingu. Hapa mambo 16 mabaya sana, pamoja na zambi zingine bado Paulo alikuwa hajajitukiza zikiwa njiani kutokea. Anasema na mambo mengine yaliyofanana kama hayo nayo yatatokea. Ulimwengu sio wa kidini utakuwa na zambi 16 mbaya sana na zingine za kufuata. Ulimwengu wa kidini utakuwa na zambi ambazo tumesoma katika Timotheo wa pili 3:1 hadi 13. Watu watafanya je? Hiyo wakati ulimwengu itakuwa imevamiwa na hatari kubwa, mambo ya kidini inazoroteka, mambo ya kimaisha ya kipagano inazoroteka. Katika Mathayo 24 fungu la 12 Biblia inasema kwa sababu uadui utaongezeka na upendo wa wengi utapoa. Ina maana kwamba katika ulimwengu uadui utaongezeka sana. Watu watauana kiolela, watu watalewa kiolela, watu watatembea usiku na kupora mali za watu. Watu watakuwa wakaidi vikali na uadui wao utaongezeka sana. Hakuna mtu wa kuzuia hali hii. Sasa na upendo wa wengi sana, maana kanisa ndiyo inakuwa na upendo, maana upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni Wagalatia sura 5 fungu lake la 22. Matunda ya Roho ya kwanza ni upendo. Wakati upendo ulikuwa katika wanakanisa, itapoa kabisa, inakuwa baridi. Sasa Mwenyezi Mungu anahitaji kundi nyingine ya Mathayo 24 fungu la 13 inasema heri wenye kuvumilia hadi mwisho ndio watakaye okoka. Kutakuwa kundi ndogo sana katikati ya wanadini wa kupotea. Wanajifundisha siku zote hawajue kweli. Wanakuwa na sura ya kuogopa Mungu, lakini wanakana nguvu za mbingu. Wanakatala ukweli wenye uhai. Sasa wanafuata hadithi za uongo na wanaweka walimu wengi wa makundi makundi. Ulimwenguni kutakuwa ni watu maelfu na maelfu wa kidini, lakini mbinguni hawajui hata mmoja kati yao. Isaya sura yake ya 9 fungu la 16, Biblia inatuambia watu wanaoongoza watu hawa wanawapoteza na wote wanaoongozwa nao wameangamia. Ina maana kwamba mapasta wengi sana ambao watakuwa wakiongoza katika ulimwengu wa sasa kwa mambo ya kidini watakuwa wenye kujipenda, kupenda pesa, kufanya nini na vingine. Sasa mafundisho yao hamutakuwa mafundisho yenye uzima, watayakataa katakata kabisa, na wenye wataongoza wote wenye kuongozwa nao Nao wataangamia. Ni Isaya 9 fungu lake la 16. Inaleta huzuni sana. Itakuwaje ndugu wapendwa, wakati ulimwengu imekuwa na sura hii? Biblia inasema heri wenye kuvumilia hata mwisho ndio ambao wataokolewa. Ni watu ambao hawatakuwa na uadui katika roho zao. Ni watu ambao watakuwa na upendo wa kuwaka, wala kupoa upendo hautakuwa ndani yao. Watakuwa watu wazima, mahali wanatembea katika nyuso zao, watu wote watawaona na watawatambua. Ni kundi ambao haitasitirika, itaonekana wazi nyuso zao, maneno yao, mivalio yao, mikulio yao, minyweo yao, mafundisho yao, unyenyekevu wao, itakuwa ni tayari watu wote watajua ya kwamba wale ni wana wa Mungu kamili. Ndiyo maana wapendwa wa Mungu, tunajua ya kwamba lazima tuelewe hali ya dunia ya sasa. Hali ya dunia ya sasa. Katika mambo ya kiserikali kutakuwa nini sasa? Katika Mathayo 24, Biblia inatuambia kwamba tazama, falme itashambuliana na falme ingine, taifa itapigana na taifa ingine, ulimwengu watu wataanguka kabisa jifudifudi sababu ya kuwaza mambo yatokeayo. Watu watashangaa sana, dunia itamenyana nguvu kwa nguvu, dunia itapigana falme kwa zingine, taifa kwa ingine, kabila kwa ingine, watapigana vita za ajabu sana. Ulimwengu watu wote watazimia mioyo kwa kutazamia mambo yatakayotokea mbele yao. Watajua ya kwamba nyakati mbaya zimeingia. Itabidi sasa watu mahali pote walipo wajiweke katika kuomba Mungu, wajiweke kutafuta kweli kindani, sababu kweli itapotea ulimwenguni kabisa. Biblia inasema dhambi za wanadamu zitaacha Mwenyezi Mungu anaenda mbali na watu. Ni Isaya 59 fungu lake la kwanza, anasema mkono wake hauyashindwa kuokoa, wala macho yake hayashindwa kutazama dunia, lakini dhambi zimetenga dunia na Mwenyezi Mungu. Ndiye maana wapendwa, wakati ulimwengu inafanana hivi, mbingu zinataka zione taifa lake kweli. Katika kitabu cha Petro ni wa kwanza sura yake ni ya pili fungu la 9, Biblia inaonyesha kwamba kutakuwa kundi ambaye Mungu amechagua. Itakuwa ni taifa la pekee, ulimwengu yote itaangalia inashangaa. Na hapo tunataka kuweka nanga kwa somo letu ambalo tulikuwa nalo ndugu zetu. Biblia inasema, lakini ninyi ni taifa chaguliwa, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio mali ya Mungu mwenyewe, mupate kutangaza uzuri wake aliyewaita ninyi toka giza mwingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi msio kuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Hapa Biblia inatusukuma vizuri kutuonesha ile kundi nzuri. Ni taifa teule tena takatifu. Ni watu walichaguliwa na Mungu, wametolewa katika giza kuu, wameweka katika nuru ya ajabu. Wao wameondolewa katika dhambi, sasa wamesamehewa. Wameondolewa katika makabila, sasa wamekuwa kabila moja ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawabaguane rangi, hawabaguane kabila, hawajue mipaka ya nchi. Kila mmoja anazaliwa na mwingine kiroho, kwa sababu macho, mikono, meno yote ni sawasawa. Ni macho mawili, pua moja, meno 32, vidole vya mikono ni 10, vya miguu ni 10. Wote wanaishi kwa chakula na maji ya Mwenyezi Mungu, wakiwa wanapumua pumzi ya Mungu ambaye amewatia katika pua zao, katika Mwanzo sura 2 fungu lake la 7. Mwenyezi Mungu ameteua kundi hii itaonekana ulimwenguni katikati mchafuko mkuu wa mambo ya kidini na mambo ya kipagano, serikali za ulimwengu kuuana kabila kwa ingine, lakini hii taifa ambayo Mwenyezi Mungu amechagua itakuwa taifa yake, itaonekana ni wenye kuvumilia hata mwisho. Mungu atuweke katika taifa hii ndogo ambayo itakuwa ulimwenguni ikiwa ni sura ya Mungu mwenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hayo,